Huyu mama alikutwa kwenye matope akiwa anataka kujisaidia, lakini yeye ni mjamzito wa miezi 9, yuko full term. Akaletwa na wananchi mpaka hapa kituoni. Baada ya kufikishwa hapa akakaa masaa mawili tukiwa naendelea kumhudumia. Baada ya masaa mawili akajifungua na mtoto ana kilo 4.4 wa kiume 0.4
Wow. Wow. Hongera sana.
Kawaida.
kawaida. Mama anaendelea vizuri tokea siku ajifungue hadi leo na mtoto hajambo.
I see.
Kwa hiyo tunaendelea kwa sababu mtoto wa kiume yeah.
Ndio. Hongera sana.
Yuko hapa kwa sababu hana makazi, tumembakiza pia na mtoto wake huyo aliokolewa na wananchi pamoja na binti wake kama yuko hapo, yuko nje, naye ni mojawapo katika wahanga ambao walisaidiwa.
Ndio.
Ndio
Na baba mume.
Haya, mwenzangu niambie.
yuko safarini, hakuwepo siku ya naam.
Ilikuwaje ulivyoona hii ilivyotokea? Hata huelewi. Aise, wewe ilikukuta ukiwa wapi sasa? Ulikuwa umelala au
Alikuwa nimesimama, lakini nishazidiwa,
umesimama? Ulikuwa unasikia maumivu ya uchungu
Hapana, no.
hapa basi.
Yaani alikuwa anataka kujisaidia kwa ajili ya tukio lililotokea, kujiokoa.
ya kukimbia? Kusikia tu mlio unavolia huko utoke ukimbie.
Nikakutwa na matope sasa.
Ukakutwa na matope.
Ndio.
Eh?
Nikakutwa na matope yani.
Cheka tu. Sawa, kwa hiyo sikia sasa mlio, maana kutokana na hali yako ndio ukaja ukakutwa na matope. Yakakufikia kimo gani? Ukumbuki. Maana ulichanganyikiwa.
Yaani ile tope ilifunika kabisa
Hakumbuki huko chini kwenye miguu anaporudi.
Lilikufunika kabisa.
kabisa
Mpaka kichwani.
mpaka kichwani mwili mzima, yaani nikapelekwa mpaka sijui umbali gani, lakini ni mbali kidogo nilipopelekwa.
Mtoto mdogo.
Oh, pole sana.
Tope ilikukuta ndani ya nyumba.
Huyu mtoto aliokotwa peke yake na yeye.
Aliokotwa peke yake pamoja na binti wake wa miaka 12, 15
15.
15.
Yeah.
Pole.
Wakiwa tofauti tofauti katika matukio.
Pole sana. Pole. Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu ni wa ajabu na Mungu wa miujiza. Uone kwamba bado matope, ulikutwa na matope yakakufunika, bado Mwenyezi Mungu akakupa uokozi. Ukaokolewa. Na Mungu huyo huyo akakusaidia, umekuja umejifungua salama. Hapo umejifungua mtoto ana kilo nyingi, kilo 4. Mwambie Mungu asante.
Kila nne
Mwambie Mungu asante. Hayo mengine ya nyumba, sijui ni vikorokoro gani vingine, hivyo ni vya kupita, vitapatikana. Na sisi wanawake wenzako tumekuja na vifaa chungu na nzima ambavyo tumeleta kwa ajili ya wahanga, ili kusudi sisi tumegundua. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Nimekuja na wanawake wenzangu viongozi wa ngazi za kitaifa. Tulipolisikia hili tukasema huko walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Kwa sababu tulijua kwamba wanaume watakimbia, lakini watoto wakina mama watakimbia, lakini watarudi kwenda kutafuta watoto wao. Kwa hiyo wataenda kukutwa na hayo majanga. Kwa akili yetu yote tulikuwa tumewaza wanawake wenzetu na watoto lazima hawa. Na ndio maana hata kwenye zile taarifa tunaziona walioathirika zaidi ni wanawake na watoto. Ndugu zangu, poleni. Poleni sana. Sisi tuko pamoja na ninyi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na nyinyi. Alikuwa nje ya nchi akaliona hili. Ameacha mkutano huko, kesho atakuja hapa. Anakuja kwa ajili ya kuja kuangalia, kuona hali halisi. Poleni sana.
Mpe jina la kimuujiza ujiza la Mungu kumtukuza Mungu.
Umeshampa jina lake?
Jina lake
Musa.
yaani watu wengi wamependelea.
Musa, ni mambo ya Musa,
aliyeokoa
Sawa kabisa.
Wewe ni Musa.
Aendelee kuitwa Musa. Wapi yule? Leta msimu. Maana huyu hana hata nyumba, hata elewa anaenda wapi. Basi bwana wamekusaidia angalau kidogo. Zitakusaidia. Utamsaidia Musa apate maziwa. Amina. Una naye anapokea. Pole, mtoto mzuri. Pole.
Anaitwa nani na yeye?
Wewe unaitwa nani? Jina lako nani?
Anaitwa nani?
Fausta. Oh.
Hana shida.
Mtoto mzuri Fausta.
Pole.
Tunashukuru sana jamani. Naombeni jamani, leteni huko, msinitazame mimi nimetoa hapa. Leteni. Mwanamke mwenzetu huyu hana hata mahala pa kukaa. Hiyo mizigo mingine itakuja. Mimi nadhani ile itakayokuja tuje tumpe kipaumbele. Kwanza zile pedi zinatakiwa zije. Pampers zile zinatakiwa zije. Tuangalie baby show, madera, vitenge na mataulo.
Naam.
Alitoka na mhanga.
Haya.
Eti kama una simu tupate namba yako.
Ingepatikana wapi simu tena kwenye matope?
Labda yeye mwenyewe.
Ulicho nacho ni uhai, ni kumshukuru Mungu.
Hata hizi nguo tumepewa tu.
Tutalipa. Sisi tutajipanga, tutakuja.
Hizi nguo umepewa.
Mimi nadhani hili ni special issue hii.
Tutachukua namba ya dokta. Tumepewa.
Pamoja na ile vile vya kule, lakini bado tuje tumpitie huyu.
Wamekuja hawana.
Mmesikia jamani? Anasema alikuwa kama hivyo za
Dokta, naomba namba yako ya simu.
alivyokuja
Naomba namba ya simu.
Nguo zimevuliwa na matope.
Mm.
Ndio tuchukue namba ya dokta.
I see.
Kwa hiyo kumbe unapovuliwa nguo na maji ni jambo jema.
Sana.
Yaani kama ina maana nguo ile
Isikubiringite, inaweza kukunyiga.
Wewe una miujiza, una muujiza kama mwingine tuliomkuta kule. Alikuwa na mtoto mgongoni, anasema alikuwa akiviringishwa na yale matope.
Okay.
Alikuwa anaviringishwa na yale matope na mtoto mgongoni. Alafu akasema aliona kama kuna mkono umempiga hivi, maana kama vile mkono umempiga hivi. Anasema ule kufanya mkono pa hivi, anasema akawa ametoka nje. Anasema haelewi kuna kitu kilimpiga kama mkono. Ndio ikawa imemtoka nje.
Si Malaika wako kazini. Malaika saa ingine wako kazini.
Mbona unatuambia mlemavu yuko huko?
Hawajaletwa.
Yuko wapi?
Na wenyewe walikuwa wameshafunikwa na maji.
Wameshafunikwa kabisa.
Ndio ndipo wakasaidiwa wakaletwa.
FC.
Wewe jina lako nani? Pendaeli. Hebu na wewe unaweza kukumbuka chochote? Mwambie mama bibi hapa mwenyekiti.
Unakumbuka ilikuwaje?
Nakumbuka nilikuwa na bibi fulani, alafu geti ilikuwa ni mbao fulani naye, yaani ile mbao mvua ikinyesha ni ngumu kufungua. Bibi akajua imefungwa kwa nje, akaja akaniamsha. Nilipofika nikaenda kufungua ikafunguka. Alafu kuna babu fulani akatusukuma nje, nikatoka kule ndani, tukakimbia mimi na mama pamoja na huyu kama hatua 17 hivi tukakutana matope.
Na matope.
Alafu nikakumbuka mama alikuwa ananisaidia, alikuwa ananivuta, nilikuwa na mguu mzito kweli, nikashindwa kutoka. Ananisaidia, kuna mti fulani hivi. Alikuwa anataka niweke karibu na ule mti, akashindwa. Matope yakaja yakampeleka mama, sijui alimpeleka aje. Nakumbuka nilifunikwa na bati, wimbi ikaja ikapiga ile bati, bati ikaondoka. Alafu nikapiga ukuta juu ya matope. Baadaye nikamwona huyu analia nyuma yangu, ila nikamwona, lakini sina ujanja kwenda kumsaidia.
Kwenye tope hilo hilo?
Bahati yake akatoka, kuna vijana walimsaidia, walimchukua wakamfunika na shuka wakamleta huku. Mimi walishindwa kunisaidia, nikavuta ile gauni ilivyotoka, nikatambaa. Bahati yangu nikakuta nyumba fulani, nikapanda juu yake, nikaruka kule.
Pole sana. Pole sana mwanangu. Naona tunayoyasema. Yaani bado alikuwa na akili ya kuweza kuwashika watoto wake na wavuta. Sisi wanawake tuko kazi jamani. Mungu atuhurumie sisi. Asante Mungu.
Ni swala la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Twendeni basi tukajipange tuone tunamsaidiaje huyu.
Ambao Mungu, wanawake tunaomboleza kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya makazi yetu, kwa ajili ya watu wetu. Endelea kuwa faraja, wewe uliye mume wa faraja, wewe uliye baba wa yatima, ukaendelea kuwa pamoja nasi Mungu wetu, ukafute machozi yetu kutoka ndani ya mioyo yetu hadi katika uso.